Najua mavazi yale, kumbe kuna akina dada mahiri. Mdada mmoja kampiga Mandonga mpaka chini. Nimeona Mandonga mtu kazi huko hapa. Ukimpiga sifa nazo, akikupiga sifa nazo. Mandonga mtu kazi. Nimeona mdada mmoja kampiga Mandonga hapa. Hongera sana. Nimeambiwa kwamba mafunzo haya yameendeshwa kwa majuma 18 na yamekuwa na mafanikio makubwa kama tulivyoyaona yote, lakini pia mmepata elimu ya kutosha kwa risala yenu ambayo mmesema, lakini kubwa ni kiapo chenu cha kulilinda taifa lenu. Hongereni sana. Ndugu wahitimu, bila shaka mlipata fursa ya kujadili, kuuliza maswali na kufanya mazoezi ya nadharia na vitendo katika uwanja wa medani ili kuimarisha uelewa. Mafunzo mliyoyapata yawe nyenzo muhimu katika kukabiliana na changamoto zilizopo na mtakazokutana nazo katika utendaji wenu wa kazi za kila siku. Naamini wakufunzi wametumia mbinu rahisi na nzuri kuhakikisha mafunzo haya yanapata mafanikio yaliyokusudia. Nimeelezwa kuwa mafunzo haya yameendeshwa kiugumu, hususan katika masuala ya kiutawala. Ugumu huo ulitokana na ufinyu wa bajeti za serikali. Lakini naomba nisisitize, kila mwaka hili lipo, sasa lifike mwisho, kwa sababu tunajua tutaendesha lini. Wakurugenzi wako hapa, jamani, tuchangie kufanikisha shughuli hizi. Tuchangie na mnahusisha ofisi mapema, tutafute na wafadhili wengine ili mafunzo yajayo hili la ugumu wa bajeti liishe na mafunzo yaende vizuri. Napenda kuhakikishia kuwa serikali inafahamu umuhimu wa mafunzo haya na ndio maana ikatoa wakufunzi kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Polisi, TAKUKURU, Uhamiaji na Zimamoto ili kuhakikisha malengo hayo yanafikiwa. Na katika changamoto mlizosema pia ni swala la wakufunzi waalikwa. Uzuri kila chombo hicho wakuu wake wako hapa. Mtu wa TAKUKURU yupo, polisi wapo, wote mliokuwa mnasema. Kwa hiyo wamewasikia, watawaleta watu hao kwa wakati, hao wakufunzi waalikwa, ili mafunzo yajayo hili nalo lisiwepo. Lakini pia niwatake sasa muwe tayari kushirikishwa katika masuala yote ya ulinzi na usalama, ikiwemo kushughulika na wahalifu wa njia zote, sambamba na kutetea, kulinda heshima na utamaduni na maadili ya Kitanzania. Mwaka jana wakati nafunga mafunzo haya, niliagiza hawa waliohitimu waende katika wilaya zao na wakuu wa wilaya wawapokee, wawajue kwa idadi. Na wakati nafanya hivyo, kulikuwa na tukio la mauaji kule Ubungo, serikali ya mtaa, mtendaji aliuawa. Tukaelekezana kwamba ofisi za serikali za mtaa ziwatumie vijana wale, wawaajiri, wakae pale, wakae nao, wawatumie katika ofisi zao kulinda usalama. Nafurahi kwamba katika wilaya ya kwanza kushughulika, kuwarekodi, kujua ilikuwa Temeke. Mlifanya vizuri, kifuatiwa na Ubungo, na ninaomba wilaya zingine hawa watakaoondoka hapa tukawasajili, tuwajue katika wilaya zetu vizuri, ili tuwe tuna uhakika tunataka kuwatumiaje. Ni bora kuwajua kwa majina.
Katika wilaya yetu nani na nani amekwenda amemaliza mafunzo haya. Na katika hili mkishawasajili vizuri, huyu Haule ndo tukitaka kutafuta JKT ndo anayeongoza usaili. Mimi ndo mwenyekiti wa kamati hiyo. Alo, tutoe kipaumbele JKT ya kwanza, hawa tuwape kipaumbele. Kama sifa wanazotajwa wanazo kwa mambo tuliyoyaona hapa, jeshi la polisi, jeshi la wananchi, taasisi zingine zote watapata watu wazuri sana. Tumeona wameiva. Kwa hiyo mniombee niwepo na Haule awepo na kamati ya ulinzi na usalama iwepo, ili tukiambiwa kuna JKT hivi hapa karibuni, hawa hawa tunaanza nao kama wanao sifa tuweze kuwaweka. Sasa furaha hiyo yote mkafanye kazi katika wilaya zenu. Nataka mkaongoze vikundi vya ulinzi shirikishi katika mitaa huko. Tupambane na tudhibiti kabisa panya rodi katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa nilivyowaona mulivyoiva, kama panya rodi wangewaona leo, hakika hawatoweza kufanya lolote katika mitaa yenu. Kwa hiyo nawaomba mkienda huko mkaongeze nguvu ya ulinzi shirikishi na polisi jamii katika kata zenu, katika mitaa yenu. Naamini kuanzia usiku wa leo tutakuwa salama na salimini zaidi. Mshereheshaji alikuwa anaeleza huko juu wa jeshi, anasema we mama uliyempiga Mandonga mtu kazi hapa, sije ukafanya kwa mpenzi wako. Akina baba atakuwa hatarini, na nyie akina baba msije mkafanya kwa wake zenu. Mmeiva. Kwa hiyo yaishie kwenye mambo ya ulinzi, lakini yasifike katika familia. Jeshi la mgambo hili nililoliona leo ni la mfano. Nitoe wito, lakini lingine nisisahau. Jamani, kikundi kile cha ngoma balaa safi sana. Au mimi naamini wakipata usaili siku ya JKT, JKT wanawachukua hapo hapo siku hiyo. Wako vizuri sana, hongereni sana. Nitoe wito kwa makampuni na taasisi zinazoajiri walinzi, ziajiri walinzi hawa ambao wamepitia mafunzo haya, na kama alivyosema mshauri wa mgambo, jeshi la polisi liangalie kampuni za ulinzi ambazo zinaajiri watu ambao hawajapitia mgambo. Ndo yale unakuta kampuni, mlinzi yupo, mlango haujavunjwa, mtu unaibiwa. Yule ni mlinzi shahidi. Yani yupo tu, ukimuuliza aeleze tu, nilifungwa kamba, nililishwa sio kitu gani. Nyi hamwezi hivyo kwa sababu ni askari wazuri. Kwa hiyo tuwe na watu ambao wanajitambua, wamepitia mafunzo kama hawa ambao wameiva. Nimeona changamoto mlizosema, utoro, kuchelewa nimeshazijibu, bajeti nimeshazijibu, lakini na hilo swala la watu kuwa na mtazamo mbaya, mmesema kuwasema vibaya mgambo, mafunzo haya. Kitu kizuri lazima, yani mti wenye matunda lazima upigwe mawe.
Hivi wewe mtu mkosaji atampenda polisi? Kwa sababu nyie tayari mkitoka hapa mtaenda kusaidiana na serikali za mitaa na manispaa kuhakikisha pana ulinzi na usalama, na watawaweka mstari wa mbele katika shughuli zao. Kwa hiyo wahalifu wowote wale lazima waseme vibaya. Kwa hiyo hayo yasiwatishe. Polepole wataanza kubadilika na kuelewa umuhimu wa jeshi la akiba. Nyie ni jeshi la kwani kila Mtanzania ni jeshi la akiba? Sasa nyie mmetajwa kuwa jeshi la, hiyo tu inatosha, ni sifa kubwa. Tukianza kujipanga hapa, nyie ni jeshi la akiba. Kwa hiyo niwatie moyo na kwamba niwaombe wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wapokeeni vijana haya. Kuna majukumu mengi huko katika maeneo yenu, tuwatumie katika mambo mbalimbali. Mmefurahi, mnasema mmeshiriki usafi, safisha pendezesha Dar es Salaam, mmefanya vizuri. Mambo yote ambayo mkoa inayasimamia, basi nyie mwe sehemu ya kuwasaidia hawa kutimiza majukumu yao.
Jumla wanafunzi walioanza mafunzo walikuwa ni 825. Wakati mafunzo yakiendelea, wanafunzi 166 walishindwa kuendelea na mafunzo kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo baadhi yao waliteuliwa kujiunga na JKT. Kama mnakumbuka matangazo yale yalikuwa yametolewa, miongoni mwa wale waliokuwa wakishiriki mafunzo haya, baadhi yao walichaguliwa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Baadhi yao pia walikuwa ni watoro, wengine wameshindwa kufikia viwango kwa ajili ya utovu wa nidhamu. Wanafunzi ambao wameweza kufikia hadi mwisho ni 659. Kati yao wanaume ni 520 na wanawake ni 139. Ndugu mgeni rasmi, vijana hawa wamejifunza masomo mbalimbali kama ilivyoelezwa katika risala yao na kwa mujibu wa silabi ya mafunzo iliyopo. Aidha, sisi wakufunzi wao tunaamini kuwa wamefikia viwango vilivyotakiwa kulingana na daraja ambalo wako tayari kutumikia katika shughuli za ulinzi na usalama na dharura mbalimbali katika mkoa na taifa kwa ujumla. Lengo la mafunzo ilikuwa ni kutengeneza vijana kuwa na nidhamu, ukakamavu, uzalendo, kujituma, pia kuweza kujiajiri wenyewe, kulinda raia pamoja na mali zao katika maeneo wanayoishi. Lengo hili likitimia vizuri kulingana na elimu tuliyowapa katika mafunzo yao. Nadhani wakati walipokuwa wakipita hapa, mmeona kuanzia kiongozi wa paredi hii mpaka wale waliokuwa wakicheza paredi ni jeshi la akiba peke yao waliokuwemo humo ndani, ukiondoa lile kundi la bendi. Kwa hiyo hiyo peke yake inaonyesha kwamba malengo yetu ya mafunzo ambayo tumewafundisha jeshi la akiba yamefikiwa. Changamoto ambazo zimeainishwa kwenye risala ya wanafunzi pia nami naomba nijaribu ku recap tena. Mahudhurio ya wanafunzi hayakuwa mazuri, na sababu iliyofanya mahudhurio ya wanafunzi hayo kutokuwa mazuri ni kutokana kwamba vijana wengi wanatoka makwao sehemu mbalimbali na ni maeneo tofauti kwa hapa mjini, walikuwa wakijitegemea nauli kuweza kufika kwenye vipindi kwa kujisafirisha wenyewe kutokea majumbani.